Baada ya bondia Abdallah Pazi Dulla Mbabe kuchapwa na Shimanga Katompa, Twaha Kiduku amejitokeza na kuweka wazi kwamba anataka kuzichapa na Katompa kurejesha heshima ya Tanzania. Kupitia Game Time tumemtafuta Twaha Kiduku kuzungumza naye kwa ajili ya kufahamu nia hasa na mambo mengineyo.
Nasemaje?
Ndio.
Baada nimeona kanitaka na mimi nampa. Taifa kama taifa imedhalilika, kwa hiyo na mimi nahitaji heshima vile vile, kwa sababu ikatangaza kwa yake, anahitaji kutangaza kurudisha heshima pia.
Mbali na kurejesha heshima ni kwamba unaonyesha uzalendo wa kulitetea taifa.
Kabisa. Mimi nishasema tayari kwa kama kwa promota ajitokeza yote alete tukae mezani tuonyeshe uzalendo katika nchi yetu. Basi.
Nini ambacho kimekusukuma hasa kuhisi kwamba unaweza ukapambana na kulitetea taifa?
Kikubwa ni mazoezi, kumwomba Mungu tu, hamna kingine zaidi.
Mahusiano yako na Dulla Mbabe yakoje?
Yako vizuri tu, tukiwa ulingoni ulingoni, tukitoka nje ya ulingo tunaishi kama raia kawaida ama
Kuna klipu ilikuwa inatembea wakati wa pambano, ni kama unasikitika hivi kile kilichokuwa kinaendelea. Hebu tuambie ulikuwa na hisia gani ama ulikuwa na hali gani katika kipindi kile ambacho unaona Dulla Mbabe anapigwa? Na
Kikubwa ni upendo, alafu licha ya upendo mimi ni mzalendo katika nchi yangu, ndio maana napendaga mabondia, yaani wanapocheza mabondia nje, sikufanikiwa kuwapiga mabondia nje,
kupigwa kwa Dulla nyumbani unahisi imeshusha heshima ya boxing?
yaani sio kushusha, kwa sababu kivyovyote hata sisi Tanzania tutapanda na nchi za nje. Tanzania inapofungwa, Tanzania kuja kufungwa nyumbani, vitu inadhaulika. Kwa Tanzania hamna mpira, si ndio manake?
Ndio.
Basi ngumi hivyo ipo ndio ilivyo.
Kwa hivyo pambano likiwa la ubingwa ama la kawaida, wewe unalitaka
Sure. Kikubwa ndio hivyo tu, promota zao na kuomba Mungu tu nchi ikitiki, mimi naamini sitaweza kuangusha kwa Mwenyezi Mungu, utakomaa na ushindi utabakia inshallah.
kwamba bendera chuma
Mlingoti chuma.
show show.
Ile power.
Mbali na Twaha Kiduku kujitokeza na kutaka pambano la revenge, lakini bondia mwingine ambaye ni namba 10 duniani Hassan Mwakinyo, yeye aliweka wazi kupitia mtandao wa Instagram kwamba anamsapoti Dulla Mbabe licha ya kupoteza, lakini amepambana katika level ambayo bondia yoyote alipaswa kupambana katika pambano hilo dhidi ya Katompa. Endelea kukaa na sisi, subscribe channel yetu ya Wasafi Media na sign out. Mimi ni Heavyweight.